Yusuf, manager wa Daje School of Hair Dressing.
Ndio. Okay.
Yeah.
Okay, ukiwa wewe ni manager wa hapa Daje, natumaini kabisa unaweza kuielezea vizuri hiki chuo na masuala ya mazima ya urembo.
Yeah, sure kabisa naweza nikaielezea vizuri.
Ndio, ndio.
Daje School of Hair Dressing tuna deal na vitu vingi.
Ndio.
Cha kwanza kabisa tuna chuo cha hair dressing ambacho tunafundisha mambo ya urembo.
Ndio. Ndio.
Pia tuna salon ambayo ya kiume, tunanyoa mabwana harusi na wateja kawaida.
Ndio. Ndio. Mm.
Pia tuna deal na salon ya kike ambapo tunafanya mambo yote ya salon ya kike ambayo yanatakiwa na tunapamba pia maharusi.
Okay.
Yes.
Umesema mnanyoa mabwana harusi na nini sio? Mnahusika na kunyoa pia?
Yes, tunahusika na kunyoa ndio.
Mnanyoa hapa naona sana ni watu wa kike ndio.
Kuna salon ya kiume ipo.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo wale watazamaji ambao wanahusika na masuala ya wedding wakija wategemee watanyolewa, watafanya kila kitu hapa.
Yani kuna package za bibi harusi na matron na kuna package za bwana harusi na best man.
Basi.
Yes.
Okay. Hii ni Daje nini? Daje School of Hairdressing and Beauty. Sawa.
Ndio.
Wanasema karibu Daje School of Hairdressing and Beauty, kipo Sinza Afrika sana. Kinatoa mafunzo aina zote za urembo, yani hairdressing and beauty. Mafunzo huchukua muda wa miezi 3. Unafikiria ndani ya miezi 3 mwanafunzi anakuwa ameshaweza kabisa?
Yes, na ndani ya miezi 3 si tumeongeza tu. Na imani ndani ya miezi 2 mwanafunzi anakuwa kakamilika kabisa. Kwa huo mwezi mmoja tulioongeza kwa sababu tumesema miezi 3 na kuna field mwezi mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo atapokuja hapa Daje School of Hair Dressing atasoma miezi 3.
Ndio.
Na baada ya kusoma hiyo miezi 3, akishamaliza miezi 3 ataenda field mwezi mmoja. Kwa hiyo atapoondoka hapa kwanza atajua kila kitu anakijua.
Ndio.
Kushona weaving, kubonde weaving, kusuka, kufanya makeup na sio makeup ile ya juu juu, makeup heavy ambayo inahitajika. Atajua pedicure na manicure, atajua kupaka rangi, atajua facial, atajua vitu vingi ambavyo vya salon.
Yes.